Tupate japo kwa kiduchu tu yaliyojiri Kisii.
Hii kaunti yetu ya Kisii bila shaka ni miongoni mwa kaunti ambazo zapokea mgao kutoka serikali kuu na pia ina pesa zake ambazo inakusanya yenyewe. Miongoni mwa changamoto ambazo tumezisikia katika taarifa zetu za habari ni kuhusiana na barabara. Yaeleweka njana kwamba eneo hili la Kisii hapa hata tunapozungumza sasa hivi kuonyesha kumaanisha kwamba barabara kuzitengeneza ni changamoto kidogo, lakini mkazi kule mashinani anasema kwamba ingekuwa ni vizuri tuwe na barabara ambazo zinaweza angalau kupitika. Tunaye katika ukumbi huu yule ambaye ni chief officer anayehusika na masuala ya barabara, anaitwa Osoro Okondo. Anaweza kutuelezea labda mawili matatu kuhusiana na kile ambacho serikali ya kaunti yafanya kuhusiana na barabara zetu, kisha mwananchi tutapata kusikia ama mtapata kutueleza kama kweli anayosema ni ya kweli ama si ya kweli. Bwana Okondo.
Barabara ambazo tunafanya nyingi zao ni barabara hizi za mchanga, hizi za ardhi. Hizi barabara inapotengenezwa inahitaji kukarabatiwa. Kwa hivyo kuna kitengo ambacho tumeweka cha kukarabati hizi barabara ambazo tunaita village road maintenance. Pia kuna barabara za county ambazo kwa kila wodi, kila mwaka wa matumizi ya fedha za serikali, kuna barabara ambazo inafunguliwa na inatengenezwa na kufikia hadi ya kukarabatiwa kwa kila mwaka. Lincoln, kabla ya mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea kumaliza, tulikuwa tunapata pesa kutoka kwa serikali kuu, kutoka kwa Roads Fund RMLF, ambazo ni za fuel levy. Hizi ni fedha ambazo zilikuwa zinakuja katika kaunti ili kukarabati barabara. Kazi yao ni kukarabati barabara. Mahali barabara, unajua hapa kwetu tuna mvua nyingi. Hata leo nafikiri tu, hata saa hizi usifikiri itanyesha. Najua itanyesha tu, hata kama haijanyesha kufikia sasa, lakini kabla uamuka asubuhi utapata mvua hapa imenyesha. Kwa hivyo kuna mvua nyingi hapa, na kwa sababu ya mvua ambayo tunapata hapa, huwa barabara nyingi hizi ambazo tunatengeneza zinastahili kukarabatiwa kila baada ya miezi mitatu. Lakini unajua fedha nazo zile ambazo tunapata kutoka kwa serikali kuu haziwezi kutosha kukarabati barabara zote, hasa kwa kila wakati. Lakini serikali imejitahidi ya kwamba kila mwaka tunakarabati barabara kwa kila wodi angalau barabara tatu.
Venye afisa wa parapara ameongea hapo, enyewe wamejaribu lakini hawajajaribu vile.
Ndio nimetokea hata nikikuja hivi, hata mkiona miguu yangu nakaa matope sana, na nimewaambia I'm coming from CBD in fact. Hapo next to main prison ni town center. Hivi kupanda hivi kutoka Jogoo kukuja ujoin ATC ndani ni matope vibaya sana. Hata kama mkubwa amesema huku nyuma, hata tukipitia prison kama tunatoka hiyo njia na kuja Jogoo hapo kwa kanisa ya Upenda hapo nyuma ni matope sana. Sisi wenye tunakaa huko tunateseka sana.
Tumeteseka, barabara ni mbaya. Kwanza sana sana mimi ninapangia pale katika soko yetu ya Daraja Mbili. Siku hizi hata of recently wenye wamepitia hiyo njia ya kuelekea junction, barabara ni mbaya. Pia ukiangalia drainage system, hiyo system unapata maji imetapakaa kwa barabara, hata unaeshaanguka na pikipiki, hata unashindwa kupita. So nikiangalia ukitoka Daraja Mbili ukienda Shirikisho uende kutokea Bridge Kambi, hiyo barabara ni mbaya. Pitia hiyo ya njia ya kwenda Egesa, hiyo barabara kuna hiyo yenye reserve road inapitia pale Chokfira, ukiingia ndani hiyo barabara nayo ni mbaya, imeharibika. Alafu pia mimi kwetu ni pale Embassy. Embassy ukielekea Keore, kutoka Embassy ukielekea Keore Primary School, hiyo barabara nayo haijakuwa well maintained. So sisi kama bodaboda tumeteseka, barabara nazo zimeharibika sana, tumeumia kama wana bodaboda.
Kufungua wamefungua barabara ni sawa, lakini wacha waweke murram yenye iko sawa, yenye inashika barabara, si kumwaga udongo kwa barabara.
County government imeweka pesa aside for village roads. Hizi village roads hatujaona huko kwa mashinani ama Kisii County mzima hatujaona hizo roads. Hizi roads ni gani? Na zile roads za national ni gani?
Roads za county ni gani? Hizo ndio tunataka tujue, kwa sababu county government inapenda kutandia vitu, kutandia mabarabara. Hiyo ndio tunataka tujue exactly hizi roads ni roads gani.
Kuna zile barabara ambazo national government inafanya, zile barabara ambazo mjumbe anafanya. Wacha tuache na county government mawe, wacha mwananchi ajue kwamba barabara, kuna barabara ambazo serikali inafanya kuu, mbunge na county. Mimi Kenya ningesema ni hii, kule ambapo gavana wetu James Elvis Omari Ongwae ameweza kusukuma, amefanya, na wacha tushukuru tuseme kwamba amefanya.
Kaunti hii ina hospitali 14 iwapo sijakosea, na vilevile zahanati zaidi ya 80 kando na vituo vya afya takriban 30 hivi. Lakini baadhi ya changamoto ambazo zimeibuliwa na wananchi, sijui kaunti yenyewe imeshughulikia kivipi, lakini majibu tutayapata kutoka afisa mkuu anayesimamia sekta hii ya afya katika kaunti hii ya Kisii, Alice Abuki. Sijui unaweza tueleza changamoto ambazo zimekuwa zikiibuliwa, hasa uhaba wa na vile vile ukosefu ama dawa za kutosha katika hospitali.
Katika sekta ya health, kazi mingi ambayo tunafanya ni services, ya kwamba ni kutibu wagonjwa, kuangalia vile wanaendelea ili wakuwe na afya mzuri. Zile vitu ambazo ni muhimu ndio tuweze kupeana services za afya kwenye hospitali zote. Kitu ya kwanza ni infrastructure, manyumba. Ya pili ikawa ni medical equipment, ya kwamba hapa tunaangalia vitu kama x-ray, vitu zile ziko ambazo ziko theater, laboratory, kuangalia kama mtu ako sawa ama ako na ugonjwa. Na kitu ingine ya tatu ni human resources. Hii ni mambo kama kuwa na madaktari, nurses, clinical officer, watu wa lab. Ni wengi sana, siwezi taja wote. Lakini hawa tukiweka hizi vitu zote mara moja pamoja ndio wanaweza kaa chini ili tufanye nini? Tupeana services kwa hospitali. Kitu ile ambayo waliongelelea ya kwanza ni health products, hiyo nilisikia madawa. Ningependa kusema hivi. Katika serikali ya Kenya tuko na kile kitu ambayo inaitwa health laws, ilipitishwa na National Assembly. Wale wabunge wanakaa Nairobi, I think mnawajua. Walikaa chini wakasema ya kwamba madawa katika hospitali zote za serikali itakuwa inatoka kampuni inaitwa KEMSA. Si nyinyi wote mnaijua? Sasa KEMSA imekuwa na changamoto chache hivi karibuni, kila mtu anazielewa, lakini mahali ambapo wamefika sasa wamesema wamebadilisha zile mashida zote ambao walikuwa nazo na sasa wako katika hali mzuri, na vile tunaangalia wameanza kuleta bidhaa vizuri. Hapo awali walikuwa na shida ya kuweza kufikisha ile order tumeweka ya madawa, lakini kwa sasa tuko vizuri. Kitu ingine yenye ningeweza kuambia ni kwamba kwa kila hospitali tuanzie level 2 ile ambayo ni dispensary, ukikuja health center, unakuja sub county hospital mpaka ufike KTRH, kuna zile services ukienda kwa dispensary huwezi pata, kama laboratory huwezi pata, lakini vile unasonga juu ndipo unapata hizo services pale. Kwa hivyo ina depend hii level ya facility ni gani na ni services gani ambazo inapeana. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba ukitaka kwanza matibabu sawa kabisa ni kuanzia level 4 kama Marani Sub County Hospital, tuko na Nduru Sub County Hospital na zingine. Zikishindwa kusaidia mgonjwa ndipo anakuja sasa anafika hospitali yetu kuu ile inaitwa KTRH.
Hatuna employment policy. Kwa hii serikali ya Mheshimiwa Ongwae kwa miaka 10 hawana employment policy. Ni kuamka leo wasema wanataka kuandika wauguzi 10 na waandike siku hiyo, waweke kwa advert na waandikwe. Hatuna progressive employment policy ya kufanya ya kwamba utendakazi na wafanyikazi kuwekwa kazi na kutolewa kazini unafuatiliwa kulingana na hiyo policy. Na la mwisho kabisa, wamesahau wale watu wanafanya kazi kule vijijini wanaitwa Community Health Frontiers. Hawa ni watu wanafanya kazi mzuri zaidi kwa sababu ndio wanaangalia mambo ya primary health care. Lakini hata saa hii Nimeona chief officer yuko hapa na nimeona director wangu yuko hapa. Kwa hao watu hawashughulikiwi, hawana mishahara, hawana chochote. Kazi yako ni waambiwa wafanye kazi katika vijiji zetu hapa Kisii. Na la mwisho kabisa niseme ya kwamba pesa zimewekwa katika ugatuzi wa Kisii. Mniruhusu tu niseme ni 160, more than 160 billion for the last 10 years. So if you compare the money tumepewa na kazi imefanya ni kidogo sana.
Kaunti hii ya Kisii ni mojawapo ya kaunti ambazo viongozi wake, yule ambaye amekuwa akisimamia kaunti hii ambaye vilevile anaendelea kabla ya hatamu yake kuweza kukamilika, ni baadhi tu ya kaunti ambazo watakuwa wakipata gavana mpya, kando na nafasi zingine ambazo zinamezewa mate katika kaunti hii ya Kisii. Na wengi ambao wamejitokeza hasa katika wadhifa wa gavana wamekuwa wana kibarua kigumu kuweza kumchagua ni nani atakayekuwa mgombea mwenza. Wengi wanaangalia siasa za kimbari, yani wanaangalia koo, sijui mgombea mwenza atoke katika koo hii, yule amesimama hapa, yule anafaa kuchaguliwa hapa. Na sijui wenyeji wa eneo hili la kaunti ya Kisii wana hisia zipi? Je, mnahisi kwamba mwongozo huo wa kwamba koo zinafaa kutoa mwongozo wa uteuzi wa wanaowania nyadhifa mbalimbali hasa wale wagombea wenza, je, ni swala ambalo mnahisi kwamba linafaa? Na kabla ya kupata hisia za wananchi kuhusu hilo, ni kukumbusha kwamba kuna viongozi ama wanaomezea mate nyadhifa mbalimbali za kisiasa katika ukumbi huu, na vilevile tuna Nicholas Botongore ambaye anawania kiti cha ubunge Nyaribari Masaba, ama wenyeji hapa wanasema ni Nyaribari Masaba. Karibu sana. Lakini mwanzo kabisa tupate hisia za mwananchi. Je, siasa hizi za kimbari zina mshiko wote katika siasa za kaunti hii ya Kisii?
Sasa kila mtu analia juu ya mafuta, wengine wanalia juu ya hospitali. Mtu akienda hospitali, akienda private anapigwa pesa mingi sana, akikufa kuzika inakuwa kazi ngumu. Tunaomba wachague kiongozi mwenye anafikiria juu ya universal health care, wachague kiongozi mwenye anafikiria juu ya kuweka pesa mfukoni kwa wananchi, tuchague kiongozi baba. Ya pili, kaunti yetu ya Kisii inahitaji experience. Experience, pesa mingi inakuja Kisii, ni pesa inaitwa grants. Ile pesa inaitwa grants inakuja Kisii, ni pesa watu lazima wakae chini, waende wabembeleze ikuje. Tunataka kiongozi mwenye ako na experience. Wananchi wetu wa Kisii, mchague kiongozi aliye na experience ya kuwaserve for the next time.
Kwa kusema kweli, ni vizuri kwamba wananchi wa Kisii County wapate utendakazi mwema na zile afya vile changamoto tuko nazo katika afya tuweze kushughulikia vilivyo. Mashini yetu ya MRI, tuko na mashini KTRH iko ya MRI ambayo imekuwa ikihudumia wananchi kwa muda mwingi sasa, karibu miaka 6 sasa. Lakini kama mashine yoyote ile, hata gari mwenye ako na gari inaweza kuwa part moja ama ingine iko na itilafu na inarekebishwa. Juzi CT scan yetu ilikuwa na itilafu mpaka ikahitajika kwamba ile tube, X-ray tube ambayo inatoa ile X-ray ambayo inafanya CT scan ikakuwa inaleta kutoka kule Germany, ikakuja kuwekewa, ndio ikaanza kufanya kazi tena. MRI pia iko vile vile, saa hizi iko na itilafu kidogo, na wenyewe wale ambao walikuja wakaweka ile mashine kule wamekuja wamediagnose wakapata ni software iko na issue, inakuwa inatakana kukua updated. Kwa hivyo inaendelea na hivi karibuni itakuwa itafanya. Na ni mashine kama mashine yote, wakati mmoja au mwingine huwa na itilafu. CT scan tuko nazo mbili. Tukiwa na CT scan mbili, moja iko ya 16 slices na ingine iko ya 64 slices. Ile ya 64 slices ni ya national, tulipata kutoka kwa national government, na kwa hivyo kwa sababu iko under MES, ile kila test ambayo inafanywa ndio yule mwenye aliinstall anapatiwa, analipa kutoka kwa national government. Kwa hivyo sisi hii yetu ya 16 slices iko kama standby. Hizi mashini mbili, moja ikifanya ikikuwa iko na itilafu, ile ingine ndio inaingia ndani inakuwa inasaidia. Kwa hivyo sio lazima zote mbili ziwe zikifanya kazi kwa wakati mmoja.
Mimi vile naongea hivi ni mwana ODM, mtu wa baba, lakini hapo kwingine nikiangalia mambo si mzuri, nachagua mtu kulingana na sera zake vile anatuuzia.
Tunataka kiongozi bora mwenye anajali maslahi ya wananchi wa Kisii.
Sio mwenye anajijali na anajali wale wenye walimpigia kura peke yake.
Mnaona ni mbinu gani bora zaidi ambayo itawafaa ama inafaa kutumika ili tuweze kuwa na running mate ambaye atafaa upande wa baba na upande ule mwingine naibu wa rais William Ruto? Tukimaliza.
Kuna jinsi tunavyo describe kule upande wa Western kwamba kuku unamshika, unambeba, unamleta nyumbani, umemfunga miguu, unamfikisha nyumbani. Ukishamfungua ile vile ulikuwa umemfunga na kamba miguuni, tena unalazimika kumpiga teke ndio aanze kutambaa. Wenzangu mlioko hapa ambao tunaitwa Mwanyagetinge, si ndio? Ninaomba lazima tuangalie sheria yetu inasema nini. Tufanyiwe mchezo, tuwe na kamati ambayo inaenda kuteua mgombea mwenza. Mambo yote 9, la 10 ni kwamba hilo jukumu liko kwa katiba na limewekwa bayana wazi, na sioni kwa nini tunafanya hizi sarakasi zingine zote. Ninaomba uangalie katika kipengele 148 cha kwanza.